Imeelezwa kwamba endapo klabu ya Manchester United itaamua kuvunja mkataba wa kocha Erik ten Hag, basi italazimika kumlipa zaidi ya paundi milioni 15. Ten Hag ambaye huu ni msimu wake wa pili ndani ya kikosi hicho, anaonekana kuwa na wakati mgumu kutokana na kupata matokeo yasiyoridhisha hadi sasa. Wakati kukiwa na vuguvugu la Ten Hag kutaka kuvunjwa mkataba wake kikosini hapo, kocha Sporting Lisbon Ruben Amorim, Zinedine Zidane anatajwa kuwa ndio mmoja atakuwa mrithi wake. Ten Hag ambaye alitambulishwa ndani ya Manchester United Julai mosi mwaka 2022, mkataba wake unatarajiwa kufikia tamati Juni 30 mwaka 2025, hivyo amebakiwa na miaka 2. Wakati Ten Hag akiwa katika wakati mgumu kikosini hapo, imeripotiwa kwamba baadhi ya wachezaji wa Man United hawapendezi na namna kocha huyo anavyowafanyia Jadon Sancho na Harry Maguire. Maguire amekuwa na nafasi kubwa kucheza kikosini hapo, huku mwanzoni mwa msimu akivuliwa kitambaa cha unahodha na kukabidhiwa Bruno Fernandes. Kwa upande wa Sancho, miezi kadhaa nyuma aliweka kando na kocha huyo ambapo amemuondoa kwenye programu zake za mazoezi.